Nilishawahi kujiuza ili nilipe madeni, ni maneno ya mwanadada ambaye haishi vioja hapa mjini, Gigy Money. Gigy Money aliweza kujibu swali ambalo aliulizwa kwamba kama kuna siku ambayo alishawahi kujiuza ili aweze kutatua changamoto za maisha yake, ndipo ambapo aliweza kujibu, kiukweli nishawahi kujiuza ili nimlipie mama yangu madeni. Mama alikuwa na madeni na deni kubwa kwenye mambo yao ya michezo ya upatu maarufu kama vikoba. Aliweza kujibu Gigy Money, ambapo Gigy Money alidai wakati mama yake anadaiwa pesa nyingi kwenye vikundi vya upatu maarufu kama vikoba, basi alilazimika yeye kwenda kuvua utu wake na kujiuza ili aweze kupata hela hiyo ambaye itamsaidia mama yake kulipa madeni, na baadaye ndipo akaweza kuingia kwenye biashara hiyo ambayo alidai kwamba alifanya kwa kipindi hicho ili aweze kumsaidia mama yake kulipa hilo deni. Wakati anauliza deni lilikuwa ni kubwa kiasi gani, Gigy Money anadai kwamba deni lilikuwa ni kubwa sana, hivyo mama yake alikuwa hana uwezo wa kuweza kulilipa hilo deni, hivyo ikamlazimu yeye aweze kujiingiza kwenye biashara hiyo ya kuuza mwili ili aweze kupata hela ya kuweza kulipia madeni yake. Gigy Money aliweza kusema hivi, nilishawahi kujiuza ili nilipe deni ambalo deni hilo kwa mujibu wa Gigy alikuwa anadaiwa mama yake kwenye vikoba.